50-50, na wewe ndio mwenye dhamana ya kuisukuma hiyo 50-50. Itafika na kwako, is it possible?
Yes, itafika. Mwamko sasa hivi ni mkubwa sana, lakini means za kufika Dr. Samia Suluhu Hassan ameziweka vizuri sana. Kitendo cha kusema kusiwe na ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita ni push kubwa kwa watoto wa kike kuingia shuleni, lakini kuboresha upatikanaji wa mikopo kwenye vyuo vikuu ni push kubwa kwa watoto wa kike kupata access ya kwenda kusoma. Lakini kuanzishwa kwa program ya ujenzi wa shule za sekondari kila mkoa za masomo ya sayansi ni push kubwa kwa watoto wa kike, maana ni mashule yao yale mashule maalum kuingia huko. Kwa hiyo hawa ambao wanatoka vyuo vikuu sasa wanaongezeka, lakini kuna taasisi nyingi tunashirikiana nazo za kuandaa viongozi, wanawake viongozi wanafundishwa. Juzi hapa tulikuwa na batch moja ina graduate, inaongeza profile ya wanawake wenye uwezo. Tumeanzisha kanzidata ya kutrack wanawake wote nchi nzima, yuko wapi, anafanya nini. Lakini kuna hii program ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambayo ameianzisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanawake wengi watakuwa na confidence za kuwania nafasi za uongozi, kwa sababu beli ya mojawapo ni masuala haya ya uchumi. Anawezaje akajizatiti akajipanga yeye mwenyewe kuweza kufikia zile process za halali kabisa za kujitangaza yeye mwenyewe, kuwasiliana na wenzake. Lakini tumeanzisha majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kuanzia chini kwenye ngazi za jamii kule kijiji, mtaa, kata. Yote haya yatawapika hawa wanawake waweze kuwa sio tu kiuchumi na uwezo wa kuongoza, uwezo wa kubalance mambo ya uongozi na kwenye familia, isije ukawa uongozi unaleta mgogoro. Kwa hiyo tunadhani kwamba tunapokwenda kwenye chaguzi zinazokuja tutapata wanawake wengi wanaojitokeza kwenda kuwania nafasi za uongozi. Lakini tunataka tuende mbele kama masuala ya jinsia, tunaangalia gender compliance ya wizara zingine zote, hata utumishi. Tufike mahala tutakuwa na miongozo ya kuangalia katika nafasi za utumishi hizi zilizotolewa na katika soko hili la ajira ambapo tuna wanawake wa kutosha na wanaume wa kutosha. Je, mwongozo unasemaje? Kwa mfano viti maalum vinatokana na katiba, si ndio? Sasa kwenye nafasi zile 10 za Mheshimiwa Rais anatakiwa 5 wanaume, 5 wanawake. Tunataka turudishe hiyo miongozo mpaka chini, iwe ni kwenye mabodi, iwe ni kwenye makamati ya kuteuliwa, iwe ni kwenye nafasi za kurecruit, izingatiwe ile. Sababu za kusema kwamba haziwezi kuwa 50-50 zinapungua kwa sababu sasa hivi wapo. Wanachohitaji ni kuwezeshwa mafunzo, kuwezeshwa kiuchumi, lakini ulimwengu wa kina baba na wenyewe tuwaelimishe, wazidi kubadilika wengi zaidi, kuwaruhusu kina mama waende kwa nia njema tu kwamba wewe ni kiongozi wa familia, unahitaji msaidizi. Msaidizi wako ameandaliwa vipi kwenye ulimwengu wa leo kukusaidia wewe?
Lakini mheshimiwa, hii dhana ya viti maalum huoni nayo inafifisha nafasi ya mwanamke kupambania, yani kupambana. Ukiweka viti maalum ni kama sympathy hivi. Kwenu nyinyi wizara yenye dhamana hii mnaiangaliaje? Yani mnaiwekaje hii?
Kwa sababu sasa hivi tunasema bado sehemu kubwa ya wanawake bado hawajasimama, yani ndio tuko kwenye process ya kuelekea kwenye usawa wa kijinsia. Ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha na jukwaa la kizazi chenye usawa. Kwa hiyo bado tunawatrack. Sasa ukisema sasa hivi hatujafikia kuwavuta kwenye elimu wafike 50-50, kwenye biashara hujawavuta wafike 50-50, kwenye mifumo ya haki hujawavuta wafike 50-50, uje uiondoe na hii viti maalum, utawarudisha nyuma, Kwa sababu kwenye maeneo mengine ya uongozi bado wamesoma, ndio wameshakuwa na confidence, wameshakuwa na misuli ya kuingia kwenye kupigania zile nafasi. Unatakiwa uanze nao kwa kuwafanya special, lakini kadri wanavyokwenda unawatoa sasa, wanakomaa. Wakati huo mifumo mingine yote hii inaimarika, inawafanya wawe wengi zaidi. Automatic ile dhana itakuja tu na yenyewe kuisha tu yenyewe. Lakini kwa sasa hivi ilianzishwa, walioianzisha walikuwa na sababu za kuwafanya basi sauti yao wawe wa mfano kwenye majukwaa, waonekane, ili hata hawa wanaowavuta wasionekane waanze kuona kumbe watoto wa kike wanaenda, kumbe wanaweza, kwa nini mimi namshikilia wa kwangu kwamba hawezi? Kwa hiyo ile ni kama brand ya kuwaonyesha wale wengine pia kwamba waruhusuni hawa wanaenda, wanaweza. Kwa hiyo tutafika tu mahala hata ile dhana yani yenyewe itakuja tu kuonekana kwamba na yenyewe imepitwa na wakati, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana, ndio tuko kwenye hiyo track ya kuwatoa wengi huko majumbani walikokuwa wameshikiliwa na mifumo, waingie kwenye kujiamini, kwa sababu wanawaona wenzao wale wanaenda. Kwa hiyo
Umezaliwa mheshimiwa, umetuambia Singida kwenye kijiji cha Wembere.
yeah. Yes. Wembere.
Kwa vyovyote vile makuzi yako na mila zetu za Kiafrika umesoma, bahati nzuri umefanya PCB.
Ndio. Yes.
Na sio wanafunzi wengi wa kike kwenye masomo ya sayansi hususan PCB.
Yeah.
Lazima na umepitia changamoto za manyanyaso ya kijinsia kwa sababu ya uwanamke wako, hususan mashuleni, labda majumbani au popote.
Yeah.
Hebu wape experience watazamaji wa Manara TV ulioyapitia na vile ambavyo uliweza kukabiliana na changamoto kama mwanamke.
Asante sana. Kwa kweli safari yangu ni sawa tu na safari za watoto wengine wa kike ambao walikuwa ni mafaita kutaka kwenda kwenye maendeleo. Enzi hizo sasa, miaka hiyo huko nyuma unaongelea miaka ya 70, lazima kulikuwa bado mifumo inayomtazama mtoto wa kike kitofauti tofauti ilikuwepo. Well, mama yangu, baba yangu na jamaa zangu walionizunguka hawakuwa hivyo. Siku zote walikuwa wakiniambia kwamba unaona mama yako amemaliza chuo kikuu na baba yako chuo kikuu. Kwa hiyo zile ukiona zile kofia picha zao zimebandikwa pale, tayari ulishaanza kuambiwa kwamba upite pale, upite pale. Yani ile lishaingia kwenye vichwa kwamba lazima nifike pale na ikibidi niende mbele. Lakini je, wengine wana ukoo, wana jamaa, wanakutazamaje? Zile changamoto ulikuwa unaziona, yaani kuambiwa kwamba watoto wa kike na wenyewe ni wa kuolewa tu hao, zinakuwepo, zitatoka tu kwenye engo mbalimbali. Lakini ukienda shule unaona kabisa kwamba hata walimu wanapomtazama mtoto wa kike watakulinganisha tu na wa kiume. Usipofanya vizuri utaambiwa huyu kwa sababu ni wa kike. Lakini unaenda kuingia darasa kama PCB, unafika mle unakuta katika darasa labda na watoto, nakumbuka tulikuwa 30 au 40, wasichana mko 6. Yaani kwanza lazima ujipange kuingia mle ndani mle. Wewe mwenyewe kwanza uwe na courage. Wewe mwenyewe. Yaani pale zinaletwa pale sijui somo la hesabu, sijui physics, sijui chemistry. Yaani unaona watoto wa kiume wako serious. Lakini na wewe kwa sababu ulishaapiza moyoni na ulishasema kwamba nataka nifike pale, inakujia kwamba why not? Kwa nini yule? Nishawahi kumuuliza mamangu, hivi mamangu ulikuwa unafanyaje mpaka unafaulu? Alinijibu tu, unasoma kwa bidii, unasoma kwa bidii, unasoma kwa bidii. Hayo maneno yana sound mpaka leo kichwani kwangu. Kwa nikasema kwamba hapa kumbe shughuli ni bidii tu hapa. Nitasoma kwa bidii mimi mpaka basi. Sasa unaenda PCB, unatoka mtu ndani ya familia wana jamaa, wana ukoo. Anakwambia wewe hiyo PCB ilimshinda fulani, utaiweza wewe? Nakumbuka hiyo sauti mpaka leo. Kwa ni manyanyaso ya kutokuaminiwa, lakini moyoni kama umedetermine kwamba utakwenda, yale unayageuza kuwa positive kwamba huyu kaniambia hivi, sasa subiri nitamuonyesha. Subiri nitamuonyesha. Nitasoma mimi. Na ile kwa bidii, kwa bidii inakuja, Mungu anafungua njia. Kwa sababu penye nia pana njia. Watu wengi wanashindwa kuweka nia. Wanashindwa kuweka nia. Kwa hiyo akifika mbele akakutana na vile vikwazo na huna nia, response ya akili yako na moyo wako vinaachana.
Alafu na Mungu hawezi kubariki mahala ambapo hakuna foundation ya nia. Kwa hiyo niwaambie watoto wa kike kwamba ukitia nia, ukanuia nia na ukapenda uende mbele, changamoto zipo za kuonekana wewe ni mtoto wa kike utashindwa, lakini Mungu amekuumbia akili, ubongo, na amekufanya wewe kifaa cha kuja duniani kwa kusudi lake. Kinachotakiwa hapo ni nia na bidii na subira. Kuna mambo mengi sana hapa katikati. Hayo mambo yapo. Mimi nakumbuka babu yangu alikuwa ananiambia kwamba hayo mambo Dorothea, hayo mambo yapo, hujakuta huko, chana nayo, mambo ya mjini. Kwa hiyo wale wanaokuzunguka pia wana duty ya kukusupport wewe uende mbele.
Mheshimiwa Waziri, hebu tugeukie upande mwingine. Nchi na dunia sasa inazungumzia lugha ambazo kimaadili zinaipeleka wapi taifa letu. Sasa unaweza kuona mtu akajitangaza, mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ama mwanamke ama wanaume kwa wanaume. Wizara yako ndio yenye jamii hii, na bahati mbaya sana kina mama nao wamejiingiza katika mtego huo huo, na tumeuona msimamo wa serikali wako very clear, hawasupport na wameapa hawatasupport. Mikakati ya wizara yako yenye dhamana ya hiyo jamii ambayo maadili yake sasa yanazidi kuporomoka,
Yeah.
na stand yako kama mwanamke katika suala la ushoga na usagaji, kama mama, kama mzazi, lakini kama mwanamke na kama kiongozi.
Asante sana. Labda niseme kwamba tunaishi katika zama ambazo dunia imekuwa kijiji kwa msaada wa kidigitali au wenyewe wanasema teknolojia. Ni kijiji tu ambacho sasa hivi unaweza ukaingia hapa ukaivuta nchi yoyote duniani, ukawasiliana nayo, ukaona nini kimeendelea, nini kinafanyika. Hili ni tatizo fulani ambalo linachangia copy and paste ya mila na tamaduni. Taifa lolote linatakiwa liwe na mila na tamaduni zake. Taifa letu la Tanzania ni mojawapo la taifa lenye mila na tamaduni. Ziko tamaduni zingine na sisi wenyewe tunasema hii sio, kwa sababu inaathiri afya, inaathiri elimu, lakini zilirithiwa toka huko. Tunaelimisha jamii ili iachane nazo. Mfano masuala ya ukeketaji, sababisha damu zinavuja, tunashindwa kujifungua, wanapata maambukizi, wanakufa, hivyo sio nzuri. Tunaelimisha hata kule walikokuwa wanafanya sana, tunaona kabisa kwamba wanaelewa na wanaanza kuviacha. Sasa zinaanza kuibuka mila na tamaduni zingine ambazo sio zetu, zimekuja na utandawazi. Na hapa sasa tatizo ni kwamba tumewaandaaje watu wetu kuishi katika zama za utandawazi, hasa hichi kizazi kinachokuja. Sisi tumeshaishi, tunayo maadili na tumeyashika, tunatakiwa tuyarithishe kule, lakini wale tunaotaka kuwarithisha wanakumbana na utandawazi hapa, unawachanganya. Kwa hiyo standi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ni kuhakikisha kwamba jamii tunaipelekea elimu ya kutosha, tena kubwa sana, kila mtu aelewe Tanzania yetu ilikuwa kabla haijawa Tanzania ilikuwa Tanganyika na Zanzibar. Tukaenda tukatengeneza muungano tukawa Tanzania. Maadili yetu ni yepi? Na sasa taifa ili liendelee kuwa super, ndio li maintain maadili na mila zake. Changamoto iliyo kwenye utandawazi, unakuja na mila zingine zisizokuwa zetu. Watoto wetu hawa jamani, tujiandae vipi kuhakikisha wanaweza wakachuja kwenye huu ulimwengu wa utandawazi, hili jema la kwetu, hili sio la kwetu, waamue wenyewe at the decision level. Kwanza sheria ya kichwa chao, ya fahamu zao na sheria ya mioyo yao iamue. Na hii tuna program ya malezi na makuzi ambayo tunataka tuiwekee nguvu sana, ili mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 8 ubongo wake unakuwa pale kwa asilimia mpaka 80. Sisi ndio tuulishe mambo yetu ili wawe proud nao.
Kokote atakako kwenda, kama ametengenezwa vizuri, akikutana na kitu atasema hiki sio cha kwetu, sio mila yetu, sio tamaduni yetu, yeye mwenyewe ataliacha. Lakini sio hapo, tuna program ya kuwaendeleza vijana balehe. Hapa kutoka miaka 10 hapa kwenda miaka 19 mtihani ni mrefu.
Sana.
Mrefu. Hasa na changanya na tatizo la utandawazi, changanya na tatizo la kiuchumi, changanya na mtu huyu hapati taarifa na malisho mazuri ya maadili na makuzi, unaweza ukampoteza hapa akahamia kwenye mila na tamaduni zingine. Kwa hiyo hapa napo kuna program tunataka tuende nayo spidi sana, ili ewe vijana waelewe jema na mabaya. Hapa tu kuna jema na baya kwa mujibu wa mila na tamaduni zetu sisi, aweze kuchagua lililo jema kwa mujibu wa mila na tamaduni zetu. Lakini sasa niseme masuala mengine yanayohusiana na hizi tamaduni mpya zilizokuja, ikaripotiwa kwamba kuna taasisi zinachochea chochea zinakuja nazo na nini. Si tukasema taasisi hizi tunazozisajili kama NGO hatusajili zikafanye kitu kinyume na mila na tamaduni. Kuna sheria, kuna kanuni na kuna ofisi kabisa ya msajili inayowaongoza. Akaenda mtu kule akaanza kufanya vitu kinyume na usajili wake, hilo ni kosa tu kama kosa lingine lolote ambalo lina sheria tayari, zipo sheria zipo, anaripotiwa tu, uchunguzi tu unafanyika, anachukuliwa hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo badala ya kudili tu na haya yanayoonekana sasa, tunataka turudi nyuma tukakinge. Wanasema prevention is better than cure. Kwenye kizazi kinachokuja kinaelewa, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua tu uamuzi mmoja katika hizi changamoto, tutafanyaje? Malezi na makuzi yanayumba, mmomonyoko wa maadili, tengeneza wizara ikashughulike na jamii. Na ndio maana sisi tunaishusha hii wizara iende ikamilikiwe na jamii. Na tumeshushaje? Kwa kushirikiana na wadau wetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, tumezielekeza halmashauri zote. Sasa hii ajenda ya maadili isiwe ya huku juu wizarani taifa, ikaongelewe kwenye vikao vyote vya halmashauri, kijiji, mtaa, kata, halmashauri. Full council zote zitukwambie zimeliongelea hili swala. Sasa itakuwa ni ajabu kama full council zilizoko kule zina vipaumbele 1, 2, 3, 4, 5, alafu cha mmomonyoko wa maadili hakipo. Maanake wao wenyewe wanashindwa kusimamia watu wao wawe na maadili mema, mwishowe watakuwa na matatizo mengi tu. Watakuwa wavuta bangi, dawa za kulevya, watakuwa mapanyarodi, watakuwa na mila na tamaduni zingine zisizotuhusu, watakuwa majambazi, itakuwa vurugu ya kutosha. Kwa hiyo hivi ndio mwelekeo wa wizara, kurudi kwenye jamii, kuimarisha program za malezi na makuzi, kumilikisha jamii hii ajenda, ili jamii yenyewe ijiregulate na kujishape kwamba mtoto huyu mbona anaanza kwenda siko ndiko. Hapo hapo mifumo inafanya kazi, badala ya kusubiri mtu sasa. Na mtoto huyu hata kama akiondoka akaenda kusoma huko nchi za nje, kwa sababu miaka yake 8 ya awali mpaka miaka yake 18 ametengenezwa vizuri, atayaona ya huko, atawaachia wa huko, atarudi na ya kwetu ambayo ameondoka nayo.
Mheshimiwa Waziri, katika kumalizia malizia, tarehe 18 Mei, Mungu akipenda, bajeti ya wizara yako inatarajiwa kusomwa na wewe mwenyewe bungeni Dodoma. Watarajie nini Watanzania?
Yeah. Kubwa ambalo naweza nikasema Watanzania watarajie mwelekeo mpya na mzuri katika kujenga jamii yetu. Kuna kitu kinaitwa bottom up. Hii ndio chupa hii. Huku ndo mkuu wa nchi ambaye ni rais yupo, anakuja hapa makamu wa rais, waziri mkuu, anakuja hapa mawaziri, wanakuja hapa sijui wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, nani nani nani. Wananchi wako huku ambao ndo wengi, na kuna mifumo huku inafanya kazi. Sasa tunataka tugeuze hii chupa, yani nguvu kubwa, badala ya kuwa unatoka huku unaagiza unapeleka kule chini, unapindua hivi bottom up, ili huku chini huku tukuimarishe huku, vitu vingi vinavyotokea kwenye jamii viwe na mifumo ya wanajamii wenyewe kuona kipi wanataka, kipi kizuri na kukifanyia kazi. Hizi changamoto mbalimbali tunazozipata huku zimilikiwe na wanajamii, Wawe ndio wanatengeneza solution. Sasa sisi tunakwenda kusaidia technically, kiufundi. Speed itakuwa kubwa kwa sababu watu wengi zaidi wataingia kwenye hiyo movement ya kwenda kuleta maendeleo na ustawi wa jamii. Na ndio utaona juzi hapa kuna maafisa maendeleo wengi sana wameajiriwa, kazi zilitoka karibu ya 800 wanaendelea kuajiriwa. Sasa tunataka pia tutafute na uwezo wa kuwajengea uwezo wakae kwenye jamii, thinking ya jamii iwe regulated na utaalamu wa maendeleo ya jamii, lakini jamii ndio ya identify inataka kwenda wapi, ili huyu aje wapatie msaada wa kiufundi waende wanakokwenda. Hii itabeba sura hiyo, lakini itabeba sura pia ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Tunawezaje kwa pamoja tukaenda, lakini itabeba sura ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Itabeba sura pia ya masuala ya ustawi wa wazee ambao ni kundi maalum liko kwetu. Itabeba sura pia ya kundi hili la wamachinga. Wamachinga ni kundi kubwa ambalo tunaliangalia kisera. Hivi vipi? Tumeshatengeneza mfumo wa kuwasajili, lakini kuna mikopo yao ambao wanatakiwa waanze kupewa, lakini vitambulisho vyao katika usajili huu wanavipataje ili waweze kugonga mlango kwenye fursa yote ile, wapokelewe kama watu wanaofahamika, na mfumo ule uweze kuwasoma sasa kwamba huyu alianza level hii, amefika hapa, baadaye ana graduate, anakuwa mfanyabiashara rasmi ambaye analipa kodi rasmi. Kwa hiyo kwa ufupi wake, haya ni mambo ambayo yataonekana kwenye sura ya bajeti hii tunayokwenda kuisoma. Lakini kwa sababu pia maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, huwezi kuendelea kama huna maji. Wenzetu wa maji watakuja na ya kwao. Huwezi kuendelea kama huduma za afya haziko vizuri. Wenzetu wa afya wanakuja kucomplement. Huwezi kuendelea kama elimu haijakaa sawa. Huwezi kuendelea kama fursa barabara bado hazijafunguka. Wenzetu wa barabara wanafanya hiyo. Kwa hiyo determinant za maendeleo zinakuja kuletwa na kazi za sekta zote. Sisi sasa ni kwenda kushape fikra sasa ile sehemu iliyobaki, ili wananchi wauone ule ukuu wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwasogezea maendeleo ambayo yanachagizwa na sekta zote, wawe tayari. Lakini hili la maadili, malezi na makuzi na ushiriki wao, wawe na utayari huo na waone ni jukumu lao kupitia hawa maafisa wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumalizie swali la mwisho. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mteuliwa wa rais katika nafasi ya ubunge, na malengo ya mwanasiasa siku zote ni kuendelea kushika nafasi kubwa kubwa ambazo kama wewe Mungu amekujalia. Tutarajie 2025 kusubiri matakwa ya rais au utatafuta jimbo wapi tukuone 2025?
2025 wapi mnione? Mimi nadhani mtaniuliza kwamba 2025 tutarajie utakuwa umeweza kutusaidia nini katika hizi changamoto tulizonazo.
Hizo tutazungumza kwa kirefu.
Kwa kweli bado ni mapema sana. Nikisema ni mapema sana mtu anaweza asielewe. Sasa hivi akili yangu, nguvu zangu ni kupambana kufanikisha haya ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amenikabidhi. Wizara hii bado mpya, ina mwaka mmoja na miezi 4 sasa. Bado tupo kwenye kuset twende vipi. Sasa akili yangu ipo kwenye kufanya hizi kazi, tumsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuwajibu wananchi kwamba ilani ilisemaje, sekta hii imefanyaje. Kwa hiyo swala hilo hata bado hata sijalipa kipaumbele. Bado sijalipa kipaumbele, lakini naweza nikasema hivi, Mungu ameweza kuninyanyua kutoka nilikotoka mpaka hapa. Hii kazi ni kubwa sana hii hapa nilipo. Kwa hiyo mimi nifanye kwanza hii kazi, tupambane na changamoto, wananchi waelewe sehemu yao na wenyewe wakimbize kijiti chao, sisi tuwawezeshe. 2025, hii si 2023, si bado kuna 24, tutajua mbele ya safari. Lakini sasa hivi Akili yangu na nguvu zangu na utashi wangu na moyo wangu upo kwenye kufanya hizi kazi ambazo rais amenipa nimsaidie Watanzania waseme kazi imefanyika. Hayo ndio matarajio yangu.
Uliwahi kufikiria siku moja kuwa waziri?
Hapana, ise. Kusema ule ukweli wa Mungu,
Siku ulipoteuliwa mara ya kwanza na wakati ule Dr. Magufuli, how do you feel?
nilitaka kuzimia, nilitaka kufa. Mimi kwangu ulikuwa ni muujiza.
Eh?
Mimi nilikuwa ni daktari practitioner. Mimi hata ile kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ilikuwa anyway, nimekaa nafanya kazi zangu, siku wanatangaza ile baraza, manake walisema saa 9 kuna matangazo Ikulu, kwa hiyo tukaambiwa angalieni, angalieni wanatangaza. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo aliyeamka na kalamu yangu mkononi, nikaangalia wizara zinazonihusu.
Lakini wakati huo tayari ulishateuliwa kwa mbunge. Au umeteuliwa direct?
Hapana, bunge na waziri.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilikaa na kalamu yangu nasubiri mawaziri wanaonihusu wa ofisi ya Rais TAMISEMI na wa afya, kwa sababu ndio pacha tunafanya nao. Kilichotokea pale kilitosha kunifanya nielewe wazazi wetu zamani ilikuwa mtu akifa hawafikishi taarifa haraka. Wanafika kwanza, wanaanza tu kukusalimia, mnapika ugali, mnakula, mnaanza kuongelea story nyingine kabisa, fulani ameenda wapi, hivi amekuwa mkubwa, mliwasiliana lini mara ya mwisho? Kidogo kidogo wanakufanya. Nilielewa kwa nini wanafanya hivyo. Yaani kuna habari zisikie tu kwamba unaweza ukapata stroke au shock, ndio kama kilichonipata mimi, kwa sababu sikuwahi kuwaza wala sikuwahi kufikiria, lakini namshukuru Mungu kwamba ilitokea hivyo. Nipata support ya familia, tulifanya hizo kazi, na hata Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja pia mimi sikutarajia mkeka wake wa kwanza ulipotoka kwamba jina langu lilikuwemo. Namshukuru sana na yeye kwa kuniona naweza kumsaidia. Ndio maana nasema nina deni kubwa, mimi ambaye sikutarajia, mimi ambaye sikuwaza, mimi ambaye sikupita ile michakato mingine. Ni nani sasa hata sasa hivi nikae nianze kuwaza 2025 eti nitakuwa nani, badala ya kuwaza kumsaidia yule aliyeninyanyua kule bila chochote wala lolote? Nafikiri nitakuwa najikosea. Katika msingi huo, mimi niko hapa kuchapa kazi, kazi iendelee ya 2025 tumwachie Mungu, mimi yangu hapa tufanye kazi za Dr.
Sioni siku hizi zile video zilikuwa kuna wakati naziona sana wewe na wakili msomi mkifanya jogging na mazoezi, zilikuwa zina mvuto sana.
Samia.
Nini kimewasibu umeacha kutengeneza zile video? Unajua ukimwona waziri yuko na mumewe anakimbia anafanya jogging ni hamasa kubwa. Kwa nini msirejee tena?
Tutarejea tu, muda tu, mambo yanakuwa mengi, nyakati zinabadilika, lakini nahamasisha familia mbalimbali, sio tu mke na mume, mpaka na watoto, twendeni tufanye mazoezi.
Mambo mengi
Mazoezi ni afya. Tunazaa watoto wa siku hizi, haya, anakwenda shule, anapatwa na gari. Zamani sisi tulikuwa tunatembea. Zamani mimi nilikuwa nasaga, yaani mashine kwanza za kusaga zilikuwa hazipo, au mnaenda kusaga na mzigo wenu, mashine sijui mkanda umekatika, kufuata mpaka basi lije kesho watu waende Mwanza walete mkanda. Kwa hiyo kulikuwa na jiwe pale, unasaga. Maji yalikuwa hayapo kama sasa hivi. Unapanda milimani kuchota maji, ndoo ile ya Amboni lita 20 unajitwisha. Alafu sio tu kujitwisha, unabeba na kata zinaitwa kata zile, na ni kwenye mawe. Sawa, kukata kuni tulikuwa tunapanda milimani, mnapishana na nyoka, unakata kuni. Kwa hiyo tulikuwa tuko strong. Utake usitake, yani uko strong. Sasa hivi mazingira yamebadilika, maendeleo yamekuja na vitu vingine. Tusipoweza kuwafundisha watoto wetu kufanya mazoezi, tunatengeneza bomu katika afya zao. Hata ile lifespan inaweza ikapungua au wakafika lifespan kubwa lakini yenye changamoto za kiafya. Kwa hiyo nadhani tulifanya hivyo kwa nafasi yetu, ni kama kupromote. Sasa wajitokeze na wengine, sasa tuna promote kila siku. Sisi tunafanya mazoezi hata nyumbani tunafanya mazoezi, hata kama tuwezi kukimbia tunafanya kwenye zile treadmills, unaona tunafanya sana mazoezi. Kwa hiyo nihimize tu kwamba maendeleo ya jamii hayawezi kwenda kama afya ni mgogoro. Kila siku tuko hospitali, kwa sababu vitu vingine ni mazoezi tu. Ile hela tunayopata itusaidie.
Katika kujiweka sawa.
Yes. Yeah.
Jamani, nadhani mmeenjoy, mmefaidi, mmesikiliza, mmeburudika, lakini kubwa mmeelimika. Huyu ndio waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii.
Mwana taaluma, msomi, daktari wa binadamu, lakini pamoja na hayo amefunguka mengi. Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Kipindi kilikuwa kizuri sana, naamini watazamaji wetu wataenjoy. Thanks mtazamaji, hii ndio ManaraHour ndani ya Manara TV. Next time. Ciao.